Ratiba yangu kwanza, cha kwanza mimi ratiba yangu ya kulala. Ratiba yangu ya kulala ni kuanzia saa 9 au saa 8. Kuamka ni saa 10. Yaani kila siku endayo kwa Mungu mimi nalala masaa 2 au 3. Kwa hiyo ina maana huu muda uliobaki katikati hapa nina uwezo wa kufanya vitu vyote na nikamaliza tena kwa wakati. Kwa sababu nyimbo naandika nyimbo nusu saa, nimemaliza nyimbo, kurekodi na rekodi pia nusu saa, lisali moja limeisha. Nimemaliza nyimbo. Kama ni script, kwa sababu story naandika mwenyewe. Kuandika episode moja naandika kwa lisali moja na nusu namaliza episode nzima. Episode nzima sini kama ni sini 20, sini ngapi nakuwa nishamaliza kuandika story. Kama ni kuchora ramani, nina uwezo wa kuchora pia kwa masaa 2 nikamaliza full project, nikawa na maana paka 3Ds na vitu kama hivyo nikawa nishamaliza.
So genius.
Amna, sio genius, ni tuseme ni kawaida tu, au ni ile namna ya kutafuta namna, nimetafuta tu namna nzuri ya kujigawa na kutenga muda kwa ajili ya vitu ninavyovipenda, kwa sababu vyote ninavyovifanya ninavipenda.
Lakini mwanadamu kwa kawaida anatakiwa alale angalau masaa 8.
Mimi sikumbuki mara mwisho kulala masaa 8 ilikuwa ni lini.
Aya, Chaupele, tuje katika story yako, ilikuwaje ukalink up na nani? Clamvevo. Yaani safari yako na Snake Boy ilikuwaje?
Clamvevo ni mshikaji ambaye cha kwanza ni mshikaji ambaye anathamini sana vipaji. Alafu cha pili ni mtu ambaye anatoa sana chance. Yaani ni mtu ambaye habani kiufupi. Mimi nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Medic, nilikuwa kwenye harakati naye za uproducer, kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa na studio na Medic naye alikuwa na studio. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye tulikuwa tunajuana sana kwenye masuala ya production. Anaitwa Medic, kama unampata, ni producer wa Singeli, Medic Chapo. Na yeye yupo kwenye Snake Boy, amecheza kama mlinzi wa chifu, Chifu Faume mlinzi wake. Medic ni mtu ambaye alitangulia kuingia kwenye Snake Boy. Na mimi baada ya kuona vile nikamtafuta Medic, nikamwambia bwana mwanangu vipi, naona unaua kwenye Snake Boy. Ambako Klamu muda wote nilikuwa nisha meet naye, lakini tulikuwa hatuna chemistry ya kusema tunaweza tukakaa chini tukaongea jambo. Yaani nilikuwa nina mawasiliano naye, lakini sio yale mawasiliano ya kusema tunaweza tukakaa chini tukaongea jambo ile. Kwa hiyo nikamtumia Medic, nikamwambia bwana Medic, mimi nataka nifike hapo vipi? Akaniambia wewe una namba ya una namba yake, wewe mcheki yule mbona fresh. Kwa hiyo ikabidi mimi nimpigie. Kumpigia akaniambia da mwanangu, yani sasa hivi nilikuwa nakuulizia kwa Medic hapa. Yaani muda si mrefu nilikuwa namuulizia Medic kuhusu wewe, alafu nilikuwa na sini na wewe, kosa cha kufanya wewe njoo kambini. Yaani nimempigia sijamuelezea shida yangu kwamba nataka nini nini nini, lakini akaniambia mwanangu sasa hivi nilikuwa nakuulizia kwa Medic, njoo kambini. Hiyo ilikuwa mida ya saa 9 jioni, lakini akaniambia njoo wewe leo leo njoo. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa namuwaza mtu ambaye yeye mwenyewe alikuwa anawaza kunipa chance. Umeona? Kwa hiyo nikaona kama yani ilikuwa ni kama baraka kwangu. Ilikuwa ni baraka kubwa. Kwa hiyo nikatoka nikaenda paka kambini.
Baada ya kwenda nini kikafuatia?
Baada ya kwenda, kwanza nilipokelewa vizuri. Yani mimi mwenyewe nilikuwa so surprised kabisa kwamba yani nilipokelewa namna ambayo mimi mwenyewe nilishangaa sana. Baada ya hapo nikaa siku ya kwanza, siku ya pili nikapewa, nashangaa tu nikapewa script, ingia location. Nikapewa uhusika, bana utafanya hivi, utavaa hivi, utachora hivi kama nilivyokuwa nachora vile upande mmoja. Nikapewa na designer wangu. Nilikuwa na madesigner wawili, mmoja alikuwa anaitwa Mabuga, mmoja alikuwa anaitwa Abduli. Ndio watu ambao walikuwa na design, bana wewe utavaa hivi, na kila nikienda location niko nao. Yaani ni watu ambao walikuwa, yani tuseme nilipewa na watu special kwa ajili ya mavazi na vitu kama hivyo, kuangalia vitu vyangu location endaje. Yani ilikuwa nikienda location begi langu la nguo mtu anabeba. Yani kuna mazingira fulani ambayo yalikuwa ni favor sana kwangu mimi.
Kwa hiyo uhusika ule ambao ulikuwa unacheza, challenge gani ambayo ulikuwa unapitia? Maana tulikuwa tunaona unacheza uhusika wa kutisha, yani mazingira fulani hivi ya kutatanisha.
Uhusika niliopewa, challenge hakuna. Hakuna challenge kwa nasema hakuna na maana ya kwamba challenges zilizopo ni ndogo. Sio challenge za kusema kwamba yep, ni challenge, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nacheza kifua wazi, ambako kukaa muda mrefu kwenye jua ni changamoto kwangu mimi. Ilikuwa ni challenge ya kwanza, lakini ilikuwa sio challenge. Yaani niseme ilikuwa sio challenge kwa sababu kulikuwa kuna sehemu za kupoa, za kukaa. Cha pili, nilipewa uhusika wa uchizi. Yaani nilikuwa nacheza kama chizi. Ilikuwa ni challenge pia, lakini ni challenge ndogo kwa sababu mimi ni artist, naweza kuplay part yoyote. Kwa hiyo nikachukulia ni kama sehemu ya kazi, sio challenge. Nikaitwa kwenye challenge, kwa nikachukulia kama sehemu ya kazi. Yeah.
Na ni kazi zako za movie umeanza kutoa baada ya Snake Boy au kabla ya Snake Boy?
Kazi za movie nimeanza kutoa baada ya Snake Boy, kwa sababu kama nilivyotanguliza mwanzo, Clam ni mtu ambaye anatoa chance na mtu ambaye habani. Baada ya mimi kuwepo kwenye Snake Boy, muda tupo kwenye episode ya 30, akanambia, Zungu, unajua wewe umeenda na kwenda kwako wewe unaweza ukatumia pia kufungua channel yako na kuwa una produce kazi zako, kwa sababu mimi pale nilikuwa nalipwa. Umeona, nilikuwa nalipwa, lakini akaniambia hii pesa nayokupa naweza nikakupa 600,000 leo, lakini hii 600,000 baada ya mwezi hauna, utaitumia, au labda baada ya wiki 600,000 hauna, utaitumia. Mimi naona ufungue channel yako afu tupush kazi zako. Tukipush hizi kazi zako zitakufikisha wewe sehemu ambako unajua kabisa mwisho wa mwezi na mimi naingiza hela yangu kiasi fulani kwa jasho langu. Umeona? Ndo pale kweli tukakaa tukajadiliana, nikafungua channel pale pale, nikafungua channel, kuna vitu nikafanywa setup na watu ambao IT wake akanifanyia setup za account na vitu kama hivyo. Nikaanza kuupload kazi ya kwanza, ambayo kazi yangu ya kwanza inaitwa Mwezi wa Kijiji. Nikaanza kuupload episode 1 ambako vifaa pia nilipata kwake yeye mwenyewe, kwa sababu nilikuwa sina vifaa, sina chochote, akanipa production, nikamwambia bana, shika, nenda, nenda, ingia, nenda kapambane.
Na wahusika uliwapata wapi?
Wahusika wapo hapo hapo kambini, kwa sababu pale wasanii wapo. Wasanii wapo almost, tulikuwa kama mara ya mwisho tulikuwa kama 70 na kitu. Kwa sasa wasanii ni wengi, kwa akaniambia wewe mchukue yoyote. Yaani unayemtaka hapo yoyote.
Yoyote ina maana kwenye masuala mazima ya malipo yeye ndo atahusika.
Yeye ndo alihusika kwenye kila kitu. Kwa mimi aliniambia tu wewe chukua yoyote. Kuhusu kulipa, kufanyeje, mimi ndo nitahusika. Kwa kama alinifanyia favor fulani ya kunisaidia mimi kupush account yangu, akawalipa wakina Kipala, wakina nani, wakina Butua, wote walilipwa na bosi kuja kushuti kazi yangu.
Na after hapo channel yako iliendeleaje? Ni Clamvevo alihusikaje katika kuipromote?
Alipromote kwa sababu IT wake ndo nilikuwa namtumia pia. Kwa hiyo namna ambayo alikuwa anapromote yeye na ndo nilivyo promote mimi, na alihusika kwenye episode ya kwanza kuipromote kwa sababu wanasema safari moja huanzisha nyingine. Kwa alihusika ya kwanza akaipromote, ilivyoenda episode ya kwanza akaniambia basi sasa hapo na kukabidhi channel yako, fanya kazi zako mwenyewe. Kwa ile episode ya kwanza ndo alinipush, and then nikawa naendelea kufanya project zangu mwenyewe.
Na kwa kuanzia episode ya pili na kuendelea, wale wahusika nini kila kitu ulikuwa una afford mwenyewe.
Yaani kuhusu wahusika yeye aliniambia hilo wahusika na vifaa, aliniambia wewe mpaka utakapochoka. Yaani kuhusu wahusika hata ukiwa na movie 100, mimi wahusika nitawalipa mimi, vifaa tumia vya kwangu.
Kwa mpaka sasa hivi wahusika analipa yeye vifaa vya kwake.
Yeye mwenyewe ni mimi tu ndo naona sasa hivi niko huku ndani nimetulia lakini nikienda kambini pale wahusika kila kitu ni juu yake yeye.
Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana katika kuanzisha safari yako ya uigizaji.
Yani sio, yani sijui niseme, yani sijui ni explain vipi, lakini kwenye sanaa yangu ana mchango mkubwa mno. Yani mno, kwa sababu vitu vingi ambavyo nilivifanya havijanifikisha hapa nilipo. Lakini jambo moja limenifikisha hapa nilipo.
Umeona? Kwa mchango wake pia siwezi kuuelezea yani siwezi hata mtu akinipa siku moja nielezee mchango wake siwezi kuelezea.
Na katika masuala mazima ya malipo, unalipwa shilingi ngapi labda katika sini moja?
Sini moja. Mimi pale kwa mwezi mimi nilikuwa na shoot sini labda 6 au 7 kwa mwezi mzima. Yaani mwezi ambao nilishuti sini nyingi, nilishuti sini kama 8 hivi, 8 au 9. Ndo mwezi ambao nilishuti sini nyingi mwezi, yani mwezi mzima, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Nilishuti sijui sini 9 au yani 8 au 9 hivi. Ndo mwezi ambao nilishuti sini nyingi. Lakini mimi pia ilikuwa kila mwisho wa mwezi au ananikadiria kiwango cha chini alichowahi kunipa ni 600,000. Kiwango cha chini. Lakini kwa sasa yeye alikuwa anaamua mwenyewe. Kwa kama mwezi huu, huu mwanangu tumeshuti sini ngapi? Sini 6 hii mwanangu, sini 6, basi poa mwanangu, shika hii hapa 600. Ah, bwana mwanangu, huu mwanangu tumeshuti sini 8 mwanangu. Basi sikia, shika hii hapa 800 au shika 700 hii. Yaani ilikuwa hela ndogo, ilikuwa ni 600 ndio hela ndogo ambayo alikuwa amenipa.
Na hela kubwa kuwahi kukupa?
Hela kubwa ilikuwa ni 1,300,000.
Hiyo ulikuwa umefanya issue gani? Ni sini hizo hizo au kuna kitu kingine extra?
Ni hizo hizo sini, lakini ye mwenyewe tu alikuwa happy kwa akaniambia, da mwanangu, kipindi ametoka Kongo. Akaniambia bwana mwanangu nimetoka Kongo, wewe mshika hii nenda hata kanywe soda. Na yani ilikuwa mwisho wa mwezi ushapita. Kwa hiyo ilikuwa kama over wanaita nini, overtime kama kitu kama hicho. Au wanahitaji mtu akifanya kazi muda ukipita wanaita nini?
Hiyo hiyo.
Overtime. Basi mwezi ulikuwa